Sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapo hapo kwenye nafasi yako, kuna dhana kwamba nafasi ya makamu wa rais ambayo wa mamlaka ambayo umepewa kikatiba hayakupi au hayampi mtu anayeshika nafasi hiyo ambayo wewe ndio unaitumikia sasa hivi mamlaka ya kutosha katika utekelezaji. Yaani inaonekana ni nafasi ambayo kama ceremonial. Nini ambacho unaweza kusema?
Mimi nasema dhamira ilikuwa njema. Lakini ukitazama nafasi ya makamu ni nafasi ambayo kama itatumika vizuri, mimi naamini itakuwa na tija, kwa sababu tusitazame mamlaka binafsi ya mtu kwamba mimi nina mamlaka gani. Nadhani hiyo sio msingi, kwa sababu kwenye nchi unapokuwa na uongozi bila shaka mamlaka yanakuwa ni pahala pamoja, ni mna rais, wengine nyote mliobaki ni kumsaidia. Sasa kama nafasi ile inatumika vizuri, mimi naamini kwamba inatosha kuweza kuiendeleza au kupata ile dhamira iliyokusudiwa, kwamba rais ana makamu ambaye anashikilia matakwa, anashikilia maoni, anashikilia matarajio ya takriban zaidi ya nusu ya watu wa Zanzibar. Sasa haya rais mwenyewe kwanza, kwa mfano kama natoka chama kama sasa hivi Chama cha Mapinduzi, hawa si rahisi yeye kuwafikia. Anayeweza kuwafikia ni makamu wa kwanza wa rais kwa utaratibu wa kisiasa. Si rahisi rais kuyasikia, si rahisi rais kwenda kuwa na ushawishi katika upande huu wa pili. Kwa hivyo kama anatumika vizuri, manake hilo kama lipo kichwani kwamba nia ni kujenga, manake utaachaje kumtumia makamu wa kwanza kwa ajili kwanza ya kupata ya upande huu, kwa ajili ya kujenga mshikamano, lakini na kwa ajili pia ya kuendeleza matarajio ya huku, nao wakaridhika na mkaweza kwenda kwa hivyo ni kweli ukitizama kwa maana ya mandate ya kusema labda una mamlaka ya kufanya hili, ya kufanya uteuzi, kiutaratibu ndio ilivyo. Hata kwa mfano hata hapa kwenye serikali ya muungano una rais, makamu wa rais, ukitizama wala hatoki chama cha upinzani, anatoka kwenye chama tawala vile vile, lakini huwezi kusema ana mamlaka, lakini alionayo ni kazi ambayo inaweza kuwa ya msaada mkubwa sana kwa rais kama itakuwa imetumika vizuri, na ndio tunavyoitazama sisi.
Hapo hapo kija utarudia mara tatu ndani ya dakika moja, umesema kama ikitumika, kama ikitumika,
Kama ikitumika.
Yeah.
kama ikitumika. Kwani haitumiki hivyo mheshimiwa?
Nasema kwamba kuna naieleza hiyo kwa sababu kwanza kama ni dhana watu waielewe hivyo, lakini la pili ukitizama kwa sasa hivi mimi nasema hatujafika kuitumia ipasavyo. Huo ndio ukweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujajenga hiyo misingi yenyewe imara ya kujenga umoja wa kitaifa na maridhiano. Ndio tumo katika hatua au katika mchakato wa kuelekea huko. Kwa hivyo kwa sasa hivi ukiangalia ni kwamba ukweli wa mambo bado hatujafika huko, tunajitahidi kwamba tuelekee huko na tufike huko.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa ujumla wake, wakati watu wanapiga kura na pengine nafasi za juu zinatangazwa kama ambayo umeipata wewe ya makamu wa rais wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, matumaini ya wengi ni kuona namna ambavyo uchumi wa mtu mmoja mmoja unabadilika, kumaanisha kwamba hali za wananchi zinabadilika. Ndani ya mwaka mmoja ambao umekuwa pale katika nafasi ya makamu wa rais wa kwanza, unapata picha gani ya maisha halisi ya Wazanzibari kwa ujumla?
Ukiwa mkweli na kama kiongozi ni lazima tuwe wa kweli, ni kwamba hali za wananchi bado hazijakuwa nzuri. Mwananchi ambaye maisha yake yalivyokuwa mwaka jana na mwaka juzi, ukimuuliza na leo, wengi na tunaokutana nao na ukiwaona hivyo watakwambia no, hali pengine imekuwa kidogo ngumu zaidi kwa sababu mbalimbali. Kuna hili tulilokuwa tumepitia ambalo ni la kidunia, la janga la corona, lakini na pia hali ya uchumi wa kidunia ambayo umeendana na haya majanga yaliyopitia. Lakini na pili, kwa sisi wenyewe Zanzibar ukiangalia ni kwamba hakuna kitu ambacho mpaka sasa kikubwa ambacho ule uwekezaji uliofanyika umezaa tija kwa mwananchi mmoja mmoja. Ukitizama biashara kubwa ambayo imekuwa kwa Zanzibar labda ni ya utalii. Lakini ukitizama biashara ya utalii, ukitizama sekta ya utalii ambayo kwa sasa ndio kama sekta mama kwa upande wa Zanzibar, ili mwananchi mmoja mmoja aweze kufaidika ni lazima huu mwananchi uwe umemtayarisha. Kwa mfano Zanzibar leo tuna mahoteli zaidi ya 600. Haya yana mahitaji mbalimbali, yana mahitaji kwa mfano ya mboga mboga, yana mahitaji ya kwa mfano kama kuku, yana mahitaji ya vifaa, furniture na vitu vingine. Sasa kwa sababu kwa muda mrefu hatuna watu ambao tumewawezesha au hatukuwa tumeandaa misingi au sera za uwezeshaji ya mwananchi mmoja mmoja akaweza, tukawa tuna wazalishaji wengi wa kuku, asilimia pengine 80-90 ya mahitaji ya mahoteli yakatoka Zanzibar, ya mboga mboga vile vile na vitu vingine. Kama tukifikia huko, mimi ninaamini kwamba upande wa ajira, upande wa maisha ya watu kwa ujumla, wavuvi na watu wengine yatakuwa mazuri, lakini ni ukweli kwamba bado hatujafika huko. Ndio maana mahoteli almost 80% ya mahitaji yao bado wanatoa kutoka nje. Hata kwa upande wa wafanyakazi bado, kwa mfano unaweza kuangalia watu kama maofisa wa utumishi, yani human resource officers, ambazo kuna watu wengi tu Zanzibar, vijana wetu ambao wanao uwezo wa kutumikia nafasi hizo, lakini walitakiwa wamesoma, lakini ukitazama mahitaji yenyewe ya soko la utalii, ya hii biashara ya utalii, wanahitaji watu ambao wamefikia kiwango fulani ili waweze kutumikia nafasi hizo. Kwa Zanzibar mtu katoka chuo kikuu pengine akamaliza diploma, lakini hatukuwa na mipango mizuri ya huyo kumrepackage, au tuseme wazungu wanasema kucommercialize ile elimu aliyokuwa nayo, tukaipackage vizuri akaweza kuajirika katika nafasi kama hizi. Kwa unakuta nafasi hizi 70% 80% wanatoka nje ya Zanzibar. Sasa kusema kweli ni kwamba ni jambo ambalo linahitaji maandalizi, yanahitaji maono, yanahitaji sera sahihi na litachukua muda kidogo.
Kumekuwa na baadhi ya bidhaa zikipambana kuja bara na bara pengine kwenda kule, na mwaka juzi mwaka majuzi kuna suala kubwa sana, sukari ya Zanzibar imeonekana bara inakwenda inarudi, lakini kama alivyosema Pije, tulikuwa tunategemea ustawi wa wana Zanzibar utakuwa unaimarika kwa kadri maridhiano yanavyokwenda na kadri pia kero za muungano zinavyozidi kutatuka. Nini komenti yako dhidi ya hizi bidhaa ambazo zinatakiwa kuwepo bara, upungufu huku tunazihitaji kule, zikija ukitoka na bidhaa Zanzibar kuja huku unaanza kuanza na uzuri, umeshakuwepo kwenye ile kamishna pale ya mapato, kuna pengine mawazo yako fulani ulitamani uyaone leo yanatokea na ustawi wa Zanzibar. Nini mtazamo wako?
Mimi nahisi kwamba Tanzania tuna tatizo kubwa la mimi niseme maono, tuseme kama taifa kwanza. Na katika hii dhana ulioizungumza, tusichukue labda bidhaa moja moja, tusichukue ishi moja moja. Tuchukue kwanza kwa mfano kwenye hili swala lenyewe la muungano. Unajua muungano kwa muda mrefu tumeufanya kama ni wa kisiasa zaidi. Yaani ni suala la kama udhibiti wa siasa fulani, udhibiti wa kwamba hawa wasielekee huku, wasirudi tena kule. Ndio maana unamkuta mtu mpaka leo anazungumza Zanzibar ikiachiwa itakuwa hivi, lakini zaidi kwa misingi ya kisiasa ambayo ni potofu kwa kiasi kikubwa sana. Mwingine nadhani kwamba labda Zanzibar sasa tuna tatizo hilo. Mimi nadhani la kwanza ni kwa sababu hatujafika pahala tukautazama muungano katika misingi ya kiuchumi. Na tuna mifano mingi mizuri tu duniani kwamba tungekuwa tunaangalia kwamba nini potential ya Zanzibar, mchango wake kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nini Zanzibar inaweza tukashirikiana vipi na Tanzania bara katika misingi pia ya kiuchumi. Ukitazama Tanzania bara inaweza kufaidika sana na Zanzibar kwa sababu ya historia yake, ya identity yake, pahala ilipo. Kama tutaona kama walivyoona kwa mfano wenzetu wa China. Wachina wana visiwa vyao vile Hong Kong, Macau, Ni visiwa ambavyo havijawahi kuwa nchi huru, ni sehemu ya China miaka yote, lakini kwa sababu ya mahitaji ya kiuchumi wameweza kuvifanya vile. Ndio maana wana ile policy ya kusema nchi moja mifumo tofauti, one country two systems, kwamba waache kwa mazingira ya visiwa, waache zijiendeshe na kwa misingi ambayo inakubalika kwa uchumi wa visiwa na hasa kwa misingi walioanza, na wamefaidika sana. China leo ukitizama investment kubwa zimetoka Hong Kong, zimetoka Macau vile vile, zimetoka Taiwan vile vile, kwa sababu wameona potential. Na ukitizama wengi wanatazama kwa mfano kwamba labda Zanzibar kwa udogo wake basi kama vile labda ni mzigo kwa Tanzania bara. Na inaonekana kama ni labda ya kudandia, lakini wanasahau kwamba dunia haiko hivyo. Kama unaendeleza pale pahala kwa potential ilionayo ambayo ni tofauti na Tanzania bara, ukitazama faida inaweza kuwa kubwa, na ndio tunachokiona kwa mfano Singapore na Malaysia. Singapore ilikuwa ndani ya muungano 63 ikatolewa 65, lakini sasa hivi ukitizama kwamba Singapore ni iko mbali unaweza kusema kuliko Malaysia. Ukitizama kwa mfano leo utalii tu kwenye arrivals za Singapore, nchi yenyewe kidogo sana, lakini ukitizama utalii wao umekuwa kiasi kwamba mapato yao ya kutokana na utalii tu basi yanaweza kufinance budget yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na change ikabaki kidogo. Kwa hivyo na kijinchi kidogo is 750 square kilometers compared to tizame na Tanzania yetu yote square kilometers 940,000 na ushe, sijui zinatoka elfu ngapi Singapore, lakini wale hawana kitu, hawana maji, hawana resource yote, those mambo yote tulionao, lakini by far wanatushinda.
Mm.
Arrivals zao za watalii bila kabla ya COVID almost 23 million. Ni maajabu unaweza kusema, lakini wameweza sisi tuna celebrate milioni 1.5.
Mm.
Ni kitu cha ajabu. Kwa hivyo nadhani tunahitaji kufikiri, tunahitaji kuwa na maono, tunahitaji kuona namna gani tutaitumia, alafu hatuwezi kufika pahala watu wazima viongozi wenye maono tukashindana kwenye sukari tani 2000.
Mm. Mm.
Watu wazima mnakaa kikao mnajadili tani 2000. Sio, haina afya kwa kweli, sio nzuri.